Mko aje? I don't want to be fool. Mimi narekodanga tu hivyo. I don't want to be fool. I don't want people to see me fool every day. Bora usikie maneno na usikie points. Hapa nataka kuongelelea vitu viwili. But before I proceed, if you're watching this video for the first time, or if you're watching always but you have not got a chance for subscribing, I'm just requesting you to subscribe, we grow pamoja. Unaelewa? Okay. First, I will start na mambo ya Champe. Naona I was to do that analysis yesterday, but I didn't got time to do analysis, to do it or speak anything about it. Kwanza Senior Dave, najua umependa Champe. Na according to my view, sioni kitu Champe anakusaidia nayo. According to me, maybe anaweza kusaidia kama wakina Dante, Elvo ayuko. Anaweza kusikia kamera. Yes, well and good. Manake in terms of bodyguard, usimu include, manake hana nguvu kukuwa kama bodyguard. Bodyguard yeye uchukue hata Masai. Kama Ndolo hamwezi sikilizana na yeye. Okay. Nikiendelea. Kwanza tell Champe. Amejua vizuri hana nguvu, hana lolote, hawana mbele wala nyuma. Kwanza mimi nilijua Senior Dave, you are a Christian. You can't allow Champe akule mgoka kama mwenda wazimu. Don't allow him to eat those mgoka. Anafaa kuwe clean, akuwe kama mtu mkubwa, kuongea kwake anafaa reason kama mtu mkubwa. Kama alirogwa, I know mwenye alimroga bado ako hai, aende amuombe msamaha. Manake huyu jamaa akikufa mwenye alimroga, Champe atakuwa worse than the way he is now. Champe akili zake zingine haziko, for sincerely speaking. Some of the brain ni kama haiko, haziko, brain zingine zake haziko. Si kwa ubaya, lakini this I'm saying with no fear. Champe jaba ndio inamuumiza, kuongezwa na mambo ya urogi. Manake ni kama amekanyagiwa chini, hataki mambo zake ziendelee sambamba. Ndio maana uliona wakati alivaa tai, anko yake alikuwa bitter. Manake alikuwa akadhani, oi, Senior Dave amechange the life of this guy. So Champe ni mtu ambaye anaweza pea mtu shida. That's why last time, some few months ago, last year, most of fans walikuwa nasema Champe is big no. Is a big no. So Champe anafaa atulie. Kwanza aache mgoka. Kama alikula mgoka, aende aoshe mdomo, ikauke, apeleke kwa kanisa, aombewe, mambo ya spirit ya mgoka itoke kwa akili yake. Manake mwenye anafanya kazi na Senior Dave anafaa kuwa mtu clean. Manake Dave ni mtu wa Mungu. Unafaa ukuwe mtu clean, mtu reasonable, mtu ambaye ana behave kama binadamu. Don't behave like animals. And you're working with Dave. Nikiangalia behaviors zako, inakera. That your behaviors are very weird. Weird. Ni nani alikutuma uguze hao waganga? If I may ask you. Na wewe you are the same same person, wewe ndio ulifungua mlango. Nani alikutuma uguze hao waganga? Manake ungekuwa kimya kama Elvo. Elvo was just quiet. Wewe umeshaenda kirere zako imekupeleka kwa hao waganga ukawaguza. Why you giving Dave problems? And I want Champe as aone hii video ambayo naongelelea hapa. Senior Dave, kama Champe ataona, ukiona nimepost video Dave, lazima umpe Champe video aone. Aache mugoka, lazima aache mugoka. This is, I'm very serious about this. Acha mugoka juu wewe ni mtu ambaye anafanya kazi na mtu ambayo ameheshimika sana. Senior Dave ni mtu ambayo ameheshimika. Sasa tukiona unakula mugoka na unafanya kazi na Senior Dave, see, I'm not happy, you know. I'm not happy. According to me, I'm not happy at all. Because usidhani, you know, mugoka is a drug. You're abusing drug. So mtu asikudanganya ati mugoka cannot make someone go crazy. Kama wewe ni you are normal person, tuseme umerogwa na unaongeza na mugoka. Ona wale watu kama tycoon wale wanakula mugoka, maisha yao are null and void, hawana mbele wala nyuma. Sasa wewe Senior Dave amesimama na wewe, usihangaike huko nyumbani tena. Umeleta ushamba, umeleta town. Ushamba na kelele umeleta town. I want you to listen for me very carefully. I don't want someone who is giving Dave problem after problem. Dave told you very well that don't open that door. Ukaenda uka open. After opening the door, you went on an extent. Unapigana na hao waganga na huyo Susan. Even the dress code you saw yesterday venye Diva Susan alivaa. Nguo amekunja juu, baika nimebaki. Hata I wonder. I wonder. I could take hii energy ya kwenda kushika hao waganga, wewe ulitoa wapi, Champi? I'm asking you. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi, my brother? Na umejua mahali uchawi amekupeleka, venye uchawi amekupeleka. Umeanza mwaka mpya na mambo ya uchawi. So, alafu something here, there's something here. Senior Dave. Jana, so many people told you to call pastor before opening the door. You could have called pastor kuja hapa kemee hawa washetani watoke nje. Hata Champe angerogwa. Lakini maybe ulikuwa busy kusoma messages. Ama maybe unajua devil akiapproach mahali unaweza kuwa confused kidogo. I don't want to go into deep onto that. What I want you to do, make Champe, umejaribu kusaidia Champe sana na nimependa hiyo. Na zidi na endelea kumfanyia mazuri venye unamfanyia. Lakini mwambie aache kiherehere. Kiherehere atamweka kupea shida bure. That's the only thing I wanted to say here. Otherwise, let's pray for Senior Dave kwa hizi kazi zake zote anafuatilia cases na I hope everything itakuwa sawa. In my next episode, I'm going to do analysis ya Susan. Manake nimeona ameita baba yake, anataka baba yake. So I want to explain it and want to expand it. Na hii mambo ya uganga amepata aje? Ni mtoto ambaye, msichana ambaye hata hajaoleka. That's what I'm coming with. If you're watching me here and but you have not got a chance for subscribing, just do a favor for kufinya hiyo subscribing button. Don't usiangalie video hivi na huja subscribe na wewe unaendelea tu. Hiyo sio nzuri, my friends. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about these matters. Bye bye, and let's meet to the next episode.